Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2026, sawa na siku ya Ijumaa. Tumetoka kuswali swala ya Ijumaa, lakini kubwa ambalo tunataka kuhabarisha siku ya leo, zoezi tulilolianza takriban wiki 4 zilizopita, kasoro siku 2 tu kuwa mwezi mmoja, zoezi la finishing moja kati ya kuta mama kutoka pointi pale ya kwanza mpaka pointi ya mwisho pale limeweza kukamilika. Gharama ambazo zimetumika ni kama ifuatavyo. Malumalu ni boksi 80, mifuko ya simenti 20, grout mifuko 6 pamoja na strips 30. Gharama ya ufundi ni shilingi 500,000. Jumla pesa zote hizi ukijumlisha ni sawa na shilingi milioni 3 na sehemu. Hivyo basi, kwa niaba ya kamati ya ujenzi tunawashukuru sana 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 wale wote ambao mmeweza kufanikisha zoezi hili likakamilika. Lakini jambo ambalo tumebakia nalo ni moja. Naam, zoezi tulilobakia nalo kama ambavyo tulianza katika ukuta wa kwanza kwa maana ya kibla ukawa umekamilika, tukaja kwenye ukuta mama mmojawapo, sasa tupo katika ukuta mama wa pili ambao huu gharama zake ni kama ukuta mama ule wa kwanza. Zinahitajika malumalu boksi 80, mifuko ya simenti 20, strips 30 pamoja na grout mifuko 6. Gharama ya ufundi ni ile ile shilingi 500,000. Hivyo basi naombeni sana ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo tuliweza kuchangamkia fursa ya ukuta ule wa kwanza, tuchangamkie fursa na ukuta huu wa pili ili tuweze kukamilisha msikiti wetu. Wallahi msikiti wetu unapendeza sana sana sana. Kama ambavyo tunapendezesha msikiti huu, basi tutarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoahidi kutujengea nyumba peponi, basi na nyumba hiyo atakayotujengea peponi itakuwa imekamilika na itakuwa bora kwa ukamilifu wake. Lakini basi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pale aliposema pindi anapokufa mwanadamu katika mali yake yote isipokuwa mambo matatu, na katika hayo matatu mojawapo ni sadaka yenye kuendelea. Wengi tunachanganya, tunaamini sadaka yenye kuendelea ni mpaka ufe ndo malipo yaanze kukufikia. Si kweli. Mashehe wanatufundisha malipo yanaanza kukufikia hapa hapa duniani. Unaweza ukawa hujanielewa. Mfano, mtu mmoja akiswali katika msikiti huu, mashehe wanatufundisha akiswali kikamilifu anapata daraja 27 na zaidi, kutokana na unyenyekevu na namna alivyoifuata ile swala na namna alivyotulizana katika ile swala. Daraja hizi 27 anazozipata yeye, na wewe utapata the same kama yeye alivyopata. Sisi tunaelewana ndugu zangu Waislamu, kwa maana malipo haya sasa yanaanza kukupata hapa hapa duniani. Mfano, upo katika shughuli zako, upo katika ofisi, upo katika pilika mbalimbali, huko huko uliko malipo hayo yanakufikia. Sasa mfano wa hivi ukiwa hai na ukifa, kwa sababu amali yako inakuwa imekatika, basi mlija ule unaendelea kukufikia.